Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekamilisha ujenzi wa zaidi ya kilomita 1198 za barabara za lami nchini katika kipindi cha miaka mitatu. Miradi mingi kati ya hiyo imefadhiliwa na serikali ya Tanzania na mingine ikifadhiliwa na wabia wa maendeleo ikiwemo Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo Afrika, na kwamba kwa ujumla wake kuna mafanikio makubwa katika utekelezaji wa miradi. Hujambo mtazamaji na karibu katika makala hii maalumu iliyoandaliwa na Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, tukimulika kwa kina kuhusu mkataba uliosainiwa katika uwanja wa Samora mjini Iringa wa ujenzi wa barabara ya Iringa-Msembe inayoelekea kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha yenye urefu wa kilomita 104 kwa kiwango cha lami utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 142.56 ili kufungua fursa za kiutalii, kiuchumi na kibiashara kwa mikoa ya nyanda za juu kusini. Rais Dr. Samia ameweka historia muhimu katika karne hii ya 21, kwani tangu kuumbwa misingi ya dunia pamoja na umuhimu wa barabara hii haikuwahi kuwekwa lami, lakini yeye ameamua kutandika lami kuanzia Iringa mjini kupitia Kalenga, vijiji vya Tunga Malenga, Idodi mpaka Msembe. Akizungumza na wananchi, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amemwelekeza mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Mohamed Besta kuhakikisha anamsimamia mkandarasi wa kampuni ya Chiko aliyeshinda zabuni kutekeleza ujenzi wa barabara hiyo kwa ubora na viwango na kukamilisha kazi ndani ya muda kwa mujibu wa mkataba.
TANROADS na mshauri elekezi, msimamieni mkandarasi ipasavyo. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais ametenga fedha maalum ambayo haitakaukiwa ili kuhakikisha kwa mujibu wa mkataba ndani ya miezi 24 barabara hii kilomita 104 iwe imekamilika. Kwa TANROADS huna kisingizio, mshauri elekezi huna kisingizio, simamieni mkandarasi usiku na mchana ili kazi iwe bora na tupate value for money.
Mbunge wa jimbo la Isimani ambaye ukiachilia mbali kuwa waziri katika wizara mbalimbali hapa nchini, lakini kwa sasa anahudumu nafasi ya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi ameeleza kuwa ujenzi wa barabara ya Iringa-Msembe ukikamilika kwa kiwango cha lami utafungua uchumi wa wananchi wa Iringa na kuwa tayari serikali imekamilisha ujenzi wa uwanja wa ndege wa Nduli na hivyo wananchi watashuhudia makampuni mengi ya kitalii yakiongezeka.
Hii barabara itafungua uchumi wa Iringa mjini kwa sababu inaunganisha na biashara hii ya ndege na usafirishaji ambao uwanja wa ndege umekamilika na Mheshimiwa Rais ameumaliza uwanja wa ndege. Sasa tutashuhudia makampuni mengi sana ya utalii ya kusafirisha watalii hapa Iringa. Sisi kule Idodi muda mrefu sana hatujawaona wazungu wanaruka na ndege kutoka Arusha kwenda Ruaha. Sasa tutaanza kuwaona wazungu. Ikitengenezwa hii lami leo hii, hawa ndugu zangu watasafiri kwa zaidi ya saa 1.5 au mawili, lakini ikiisha hii lami chini ya dakika 40 watakuwa wamefika. Nyumba yangu ilivunjwa kwa sababu ya barabara hii. Nilijenga nyumba sijawahi kulala. Nimejenga nyingine, watu wa Idodi wamenipa kiwanja, lakini niliwaambia siku ya kuja kulala nikashereheka Idodi huku mpaka barabara ya lami ijengwe. Hawa wanajua silali. Leo sasa nitaanza kwenda kulala kule, maana wameshuhudia mikataba hii, na tumeambiwa ndani ya miezi 24 barabara hii itafunguliwa ya lami, na lami hii sio ya mchezo, lami ya kijanja inajengwa barabara hii.
Pamoja na kuweka utani katika mazungumzo yake, Waziri Lukuvi anamhakikishia Waziri Bashungwa kuwa anashindwa kuishi kijijini, maana ahadi yake kwa wananchi ilikuwa barabara hiyo ikamilike kwa lami na kisha yeye aweze kuhamia na kuishi na wananchi katika tarafa ya Idodi. Miongoni mwa viongozi waliozuru katika hafla hiyo ilikuwa ni pamoja na Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana, ambaye kwa upande wake alieleza kuwa kukamilika kujengwa kwa barabara ya Iringa-Msembe itasaidia kukuza utalii wa mikoa ya nyanda za juu kusini, hasa katika hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa kurahisisha ufikaji wa watalii katika hifadhi hiyo, huku mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba akiomba serikali kushughulikia mapema suala la fidia kwa wananchi waliopisha ujenzi wa barabara hiyo ili isiwe kikwazo katika mradi huo.
Barabara hii itarahisisha muda kwa Watanzania kufika Ruaha National Park, lakini hata Wanyalukolo wakata na vijiji tunaotoka Iringa kuelekea Idodi, Ruaha National Park na kata zote Kukalenga kote.
Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, Swala fidia kwenye barabara hii ilifanyike haraka, itakuwa imetusaidia sana. Najua mnalifanyia kazi, lakini wananchi wanasubiri jambo hili la fidia. Pili, ni kuombe Mheshimiwa Waziri, barabara hii inaanzia hapa Samora kwenye roundabout. Ningeomba Mheshimiwa Waziri na wenzako muiangalie barabara hii kutokea pale kwenye roundabout kwenda inakoelekea angalau kwa kilomita 1.3 iwe barabara ya njia nne, yani dual carriage.
Awali akitoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa barabara hiyo, mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Mohamed Besta amesema kuwa ujenzi wa barabara hiyo utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 24. Mradi wa ujenzi wa barabara ya Iringa-Msembe yenye urefu wa kilomita 104 ni moja ya mikakati ya serikali ya kurahisisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii mkoani Iringa, hususan katika wilaya ya Iringa mjini na Iringa vijijini, kwa kuboresha mtandao wa barabara ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na utalii. Mradi wa ujenzi wa barabara ya Iringa-Msembe yenye urefu wa kilomita 104 ni miongoni mwa mikakati ya serikali ya kurahisisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii mkoani Iringa, hususan katika wilaya ya Iringa kwa maana ya Iringa mjini na Iringa vijijini, kwa kuboresha mtandao wa barabara ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na utalii.
Mradi wa ujenzi wa barabara ya Iringa-Msembe yenye kilomita 104 ni moja ya mikakati ya serikali ya kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya mkoa wa Iringa, hususan katika wilaya za Iringa mjini na Iringa vijijini, kwa kuboresha mtandao wa barabara na kuongeza ufanisi wa sekta ya usafiri na utalii. Muda wa utekelezaji wa mradi huu utakuwa miezi 24 na gharama za ujenzi wa barabara hii kwa maana ya mkandarasi itakuwa shilingi bilioni 142.56.
Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa ameitaja mikakati ya serikali hususan katika mkoa wa Iringa ikiwa ni pamoja na kuanza manunuzi kwa ajili ya kujenga barabara ya mchepuo ya Iringa Bypass yenye urefu wa kilomita 7.3 pamoja na kuendelea na upanuzi wa Mlima Kitonga ambapo tayari kazi inaendelea katika kona 5 hatarishi na ujenzi umefikia asilimia 65.
Barabara ya mchepuo ya mji wa Iringa ambayo imetajwa hapa ina kilomita 7.3. Tumeshaanza maandalizi ya kumpata mkandarasi ili barabara ya hizi kilomita 7.3 za bypass ziweze kujengwa. Kwa hiyo wakati tunajenga barabara hii ya Iringa-Msembe, mradi wa kujenga jengo la abiria la kisasa pale airport, wakati haya yanaendelea, pia tutakuwa tumeshamaliza manunuzi na kujenga bypass hii ya kilomita 7.3. Sasa hivi ninafurahi kwamba upanuzi wa Mlima Kitonga tumeanza na kona 5. Nadhani mkipita mnaona kazi inayoendelea ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais, alitupa fedha maalum ya kupanua mlima ule na sasa kazi imefikia asilimia 65. Lakini malengo yetu ya wizara ni kupanua eneo lile liwe njia nne, yani ile tabu ambayo tumekuwa nayo ya miaka yote tuisahau.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Mneki ndugu Salim Abri Asas anazungumzia namna CCM ilivyoweka msukumo kwenye ilani, hali kadhalika katika mikutano mbalimbali kuhakikisha kuwa ujenzi wa barabara hiyo unaanza haraka iwezekanavyo.
Hakuna ilani ambayo imetangazwa ndani ya Chama cha Mapinduzi haijataja barabara hii. Ukweli wenyewe ni huo. Kila ilani inakuja inaisha muda wake, ilani inakuja inaisha muda wake, hii barabara haijengwi. Tukiwa tunakaribia uchaguzi, tunakaa ndani ya chama tunaulizana, jamani, ilani inaisha muda wake, hii barabara haijajengwa, tunakwenda kuambia nini wananchi? Lakini wanasema Mwenyezi Mungu si athumani. Katika ilani ya mwaka huu wa mwaka 2025 kurasa wa 66 imeelezea hii barabara. Akasema yeye, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, bado mwaka ilani hii inaisha, kweli tutatekelezeka haya? Kwa kweli yametekelezeka, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na hii ndiyo makala maalumu iliyoandaliwa na Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, tukimulika kwa kina kuhusu umuhimu wa mkataba uliosainiwa katika uwanja wa Samora mjini Iringa na serikali wa ujenzi wa barabara ya Iringa-Msembe inayoelekea kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha yenye urefu wa kilomita 104 kwa kiwango cha lami utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 142.56 ili kufungua fursa za kiutalii, kiuchumi na kibiashara kwa mikoa.
Ya Nyanda za Juu Kusini. Nami sina la ziada kwa sasa, hadi wakati mwingine.